Mchungaji Mashimo, habari yako?
Njema tu, habari za kazi?
Kwema kabisa.
Asante, kwema, namshukuru Mungu kabisa.
Leo ni Jumapili na ibada yako imekuwa ni fupi sana, na katikati ya ibada Mchungaji Mashimo umefunguka na kuzungumza kwamba eneo lako la kufanyia ibada, eneo lako la kanisa linavunjwa. Watanzania wanatamani kujua ni sababu zipi ambazo zimepelekea uweze kuvunjiwa ile eneo.
Kwanza kabisa hapa mimi nimekuja mwaka 2020 hapa kwenye mwezi wa 5 ya nilipokelewa na bibi alikuwa anasimamia eneo hili, lakini mwaka ukaja 20 kapita, ukaja 21 kapita, ukaja 22 kapita, 22 ndo akaja dada mwingine kutoka Marekani, sema hapa ndo kwake, ndo eneo lake, kajitambulisha kwangu kama ndo mwenye eneo, tukubaliana. Anataka kujua ni wapi na wapi ambapo tumepangishwa. Sasa tulipangisha ile ofisi pamoja na ile eneo mpaka kwenye mwembe hapa. Kama kuna matundu yako hapa, ilikuwa inaishia hapa. Basi kani nalipa kodi, kenda pale Mbezi asubuhi nahubiri, nikipata sadaka pale shilingi 2000, 3000 naikusanya hivyo hivyo ili kulipia nini? Kulipia eneo, na nilifanikiwa. Sasa mwisho wa siku baadaye ile ofisi ilikuwa kama counter, ilikuwa kama pub. Ilikuwa nimechoka. Basi niingie kwenye matengenezo ya ofisi kwa mnajili ya nini? Ya baadaye kuelewana vizuri. Ofisi imetengeneza vizuri vizuri. Sasa baada ya kutengeneza vizuri ofisi, sasa mwisho wa siku sasa ikawa basi dada kawa ananiambia, bwana unajua bwana mchungaji, ofisi kuna mtu anataka aingie hapa, ameipenda. Kwa nini usibaki tena kule ile banda tukafanya kule ibada? Sasa ofisi imetengenezwa kwa pesa zangu mwenyewe. Umeelewa? Kwa mnajili ya kwamba tutazungumza. Umeelewa vizuri? Hata ile eneo pia nilikuwa nalisafisha mimi mwenyewe kwa gharama zangu. Kabla msijaje hapo kama ameweka mtu wa kusafisha na namlipa. Lakini mimi kama natumia kwa nini? Natumia kwa pesa zangu mwenyewe kusafisha ile eneo pia kama kulinda ile eneo la mtu. Umeelewa? Kwa sababu mtu anapokukaribisha kwa amani na upendo, lazima tena na wewe wa nini? Wewe na moyo wa shukrani. Sasa baada hapo siku hiyo sasa nikawa nataka kuandikiwa mkataba na ule mama bibi mhusika. Baadaye kuna akawa na haraka. Sasa baadaye kuja dada tena mambo ndio yakabadilika, sababu mkataba hataki kutoa. Sasa mimi tena haina haja mkataba, wewe kaa tu, lipa tu za kodi. Sasa kulipa hela za kodi wakati mimi nalipa fedha, wapangaji wengine na nini na mikataba. Kwa nini sina mkataba? Mimi sina mkataba. Hii ni ofisi afu hii ni kanisa. Na hapa si pa kudumu. Ni kwa muda tu, mnipe tu mkataba wa muda kama ni miaka 4, miaka 3, miaka 5, nijue ili ofisi yangu pia nifanye nitengeneze vizuri. Sasa ofisi nimetengeneza, nilipotaka kuweka ile milango ya aluminium cha mlango wa ndani kama ofisi ya mchungaji na sehemu ya kukaa wageni pale, vikaanza vitisho kama kuna mtu amewapenda hapa, hiyo ofisi naitaka. Kwa ananiambia huyo mhusika mwenye eneo. Sasa mimi sasa nasema huyo bwana. Baadaye kuna mpangaji mwingine pale kuja pale alifunga ofisi ya kufulia nguo pale. Sasa kwa mfano huyu hapa analipa nyingi sana hapo kuliko wewe. Sasa jamani, kila mtu na namna alivyoongea na wewe mkakubaliana. Mimi tumekubaliana kwa kiwango hiki, shida ni nini? Kwa mimi nishalipa hela. Umeelewa? Nalipa hela tena natumia kwa njia ya simu ndio hivyo, natuma hela, natuma hivyo hivyo nafanya. Sasa kisipati mkataba. Basi bana maneno vitisho vimeanza. Mara ofisi kuna mtu ameitaka, mara ameipenda hiyo ofisi. Sasa kabidi niingie uoga sasa. Kuizi kuingia gharama kumaliza hapa. Lakini baada hapo tena hapo kuta kama ilivyo hapa pamevunjwa. Palivunjwa hizi kuta zote hizi. Nimebeti pesa. Nikiangalia katika hizi tofali za huku, nilipewa na Steve Nyerere shilingi 100,000. Na shilingi laki ngapi?
Laki moja.
100,000 Steve Nyerere. Nikachukua tofali hizi huku, hizi tofali 100 hizi. Tofali 100 za huku nilipata mchango wa Steve Nyerere. Shilingi laki?
Moja.
Ijapokuwa Steve Nyerere aliahidi kutoa 300,000, 300,000, lakini akawa ametoa 100,000. Hiyo 100,000 ndio tofali zile sasa. Kajenga tofali na hizi hapa. Sasa baada ya muda inakuja kuvunjwa na kwamba hapa ni njia. Hivi vifusi vyote hivi nimeingia gharama kubwa sana. Vifusi vyote hivi tumechimba kule. Ni huyo mwenyewe alisema vifusi nichimbe kule. Nimechimba kule vifusi, nikaweka watu kusomba vifusi hapa, nikajaza vifusi vyote hapa, na ni pesa kubwa inatoka pale stand hapo hubiri Injili. Lakini hela zingine pia ni wasafiri abiria wale ndio wameweka kunichangia zile fedha. Haya nasema mabati ya huku ya juu nilichangiwa na alinipa Askofu Gwajima. Lakini baadhi ya nondo mabomba haya akanichangia Mtume Mwamposa kwa mabomba mengine. Na alafu ukiangalia vile vile baadhi ya mbao zile akanichangia mtu mmoja anaitwa Apostoliki Shaboka, Pastor Nisha Shaboka. Lakini na vile vile pia nina mchango wa asilimia 5 kutoka kwa Waislamu. Pia nilichangia nini? Kujenga nyumba ya kuabudia. Nimepata tu sasa, nachopata shida kutabishwa pasipo kuwa na sababu za msingi.
Okay. Mashimo tutarudi hapo. Sasa tayari hapa Mashimo unaondolewa hii sehemu ya kufanyia ibada. Utaenda kufanyia wapi ibada? Kanisa unalihamishia wapi? Wewe pamoja na waumini wako mnahamia wapi?
Lakini lazima tujue kwamba mwenye eneo ana haki zake za msingi, na mimi kama mpangaji na haki za msingi. Maana sitachukua hatua hata kumjibu tofauti. Hata muda mwingine ananitumia message za kunikejeli, umeelewa, kama message fulani, natulia tu. Soma sijui. Samia katika maisha yangu huwa sipambani na wanawake hata siku moja. Sababu najua nguvu yangu ya kiroho ilivyo na najua haki yangu jinsi ilivyo vizuri. Sasa jambo la msingi na hapa Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Huyu mama nikimwona kumuona hamna. Kona nyingi kimekwenda kimerudi, maana tumia tu watu, nimemtuma fulani na kutaka wewe mwenye mali uje. Sijashindwa kulipa. Na mimi nataka nilipe, ninataka kulipa mkataba kuinyu mwezi wa kwanza wa 2023. Nilinywa sasa anipe mkataba, anipe hamna. Hata kama sina fedha nyingi za kulipa mitandao, mnanichukuliaje kwa mtaani, lakini Mungu ameniita. Na bahati mbaya sana mimi sikuteuliwa. Mungu hakunitaka kumtumikia. Ila Mungu alitangaza, alitoa tangazo la kazi. Akasema muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi. Nami ndo mtendakazi ambaye niliyepatikana kwenye ile tangazo la ajira la Kristo. Sasa sitaki na mtu ananitabisha. Waumini wenyewe ndio ninavyoona ni wachache, umeelewa? Lakini si hoja ya kibiashara. Siwezi kwamba na waumini wachangie gharama za hapa. Sasa hizi Tanzania tuna maisha magumu sana. Umeelewa? Hakuna Mtanzania mwenye hali nzuri. Mtanzania mwenye hali nzuri ni kiongozi tu wa serikali na mtu aliyeajiriwa makampuni makubwa wenye maisha mazuri. Labda na mtu mwingine maisha mazuri na wafanyabiashara wakubwa. Lakini kwa maisha ya kimu kama waumini wangu na waumini mbalimbali, wananchi wa kawaida wa Tanzania wanapigika. Wewe kilo ya mchele shilingi 3800. Maharage kilo moja 4200. Umwambie mtu muumini hapa aleta shilingi 100,000 achangie kanisa. Ni wapi? Mimi mwenyewe bidi niingie mtaani hubiri Injili, mtu akibarikiwa toa shilingi 50, atoa shilingi 100 huyu, nazipokea hizo, ninaziweka kwa kibubu. Mimi hapa pa kufika mwezi fulani tu nipe kodi ya nyumba, nipe kodi ya pango. Ndicho nilichokifanya. Ashukuriwe Mungu na mama askofu ameshafika hapa. Mama askofu karibu. Njoo mama askofu kwanza hapa. Ubarikiwe sana. Muona huyo ni mama askofu, Mama Askofu Sambuki. Kwa hiyo tumekuwa nazo changamoto hapa, za hapo na hapo. Ina ni maumivu kwa kanisa. Lakini mimi ni mwanaume. Mungu ameniita kuwa mchungaji wa taifa hili na mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini tu nimwombe huyo mama atafute suluhu. Sababu mimi sijashindwa kulipa kodi. Hata kama ningeshindwa kulipa kodi, bado Mungu ana watu wengi. Ningeongea na Watanzania. Jamani Watanzania, kanisa limekwama, tunadaiwa kodi. Ninachotaka mama atoe nini? Atoe mkataba. Sababu akitoa mkataba pia kama tutafunika na hapa watu tuwe na imani na kuabudu. Mimi sina tatizo. Mimi sina nini? Sina tatizo. Eneo lote lilikuwa ni safi lote hili. Kama unavyo wote nilikuwa nafanya kwa gharama zangu mwenyewe.
Kwa mchungaji, sasa hivi unachokihitaji ni kupata eneo lingine ambalo litakuwa zuri zaidi hapa.
Ya, nikipata eneo jingine nitashukuru sana. Hapa Dar es Salaam hapa. Nikipata eneo jingine nitafurahi sana. Lakini kama na ukodi wanipe mkataba kwamba nakupangisha mchungaji kwa miaka 10, na kupangisha mchungaji hapo kwa miaka 5, na kodi yetu utalipa kwa mfumo miezi mitatu mitatu, miezi mitano mitano, mwezi mmoja mmoja, ndio utaratibu. Ninapotoa fedha iende kimaandishi. Sababu baadaye nimegundua pia kubambikiwa madeni ambayo hayapo.
Kwenye malengo yako mchungaji, hujawahi kupanga labda kwamba upate sehemu ambalo unaweza ukalimiliki wewe moja kwa moja?
Nimepanga hilo. Hilo maono, hayo maono kwa na kanisa eneo la kumiliki. Kama kuna mtu ana eneo anasema mchungaji, eneo inakuachia, nahitaji unipe milioni 200 eneo hili, tutazungumza.
Sawa.
Mchungaji, mimi na eneo langu hapa, eneo hili nahitaji milioni 500, liko sehemu nzuri, tutazungumza. Au mchungaji, mimi bwana, Mungu ashatenda mambo makubwa na maeneo mengi, eneo hili natoka kama sadaka, nitapokea. Mimi niko tayari.
Shukrani.
Mbarikiwe sana.
Haya.